Huyu bwana mimi namsimamisha kazi kuanzia sasa. Lakini wenzangu, endeleeni kufanya naye kazi, athibitishe matumizi mabaya ya ofisi na ubadhirifu wa fedha katika ofisi yake. Yako mambo alilipa ada za watoto wake binafsi. Yako mambo alilipa viwanja mara tatu mara nne. Yako mambo hapa, nimesikia ndugu yangu anafanya masters na analipiwa pia na ofisi. DSO, OCD pamoja na TAKUKURU, hebu mjiridhishe. Najua ana barua ya admission, sina shaka na hilo. Kuna fedha kapewa cash mkononi, jumla ya milioni 26. Kuna fedha kwa nyakati tofauti tofauti ameelekeza aingiziwe kwenye akaunti binafsi, jumla ya milioni 32 na ushei. Ukizijumlisha unapata hizo milioni 59. Mnafahamu nyinyi mko 38, lakini makato yenu ambayo yanatakiwa yaende kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii jumla ya milioni 102,228,000 hayajapelekwa. Kwa hiyo mnafanya kazi, hatima ya utumishi wenu haueleweki. Yaani ikitokea leo mmoja wenu anastaafu, hawezi kuwa na mafao kwa sababu kuna michango mingi haijapelekwa. Jumla ya milioni 102 hazijapelekwa nukta mbili.
Tunakereka kufuatana na mzunguko tunavyozungushwa, mara kesho, mara kesho kutwa, ukienda hapo unafokewa, kama ulivyosikia mkuu wa wilaya akitamka hayo maneno kwamba ukiingia hapo ofisini ukiuliza hata posho yako iliyoandikwa juzi unafokewa na kunyanyasika. Kuanzia mimi mwenyewe nimediriki kunyanyasika, nikafika mpaka mkoani kudai haki zangu, lakini bado ninazungushwa mpaka leo. Na hizi nilikuwa naomba baada yeye kaja, nitakuwa nimemfuata mpaka ofisini kwake na dokumenti zilizotoka sehemu mbalimbali kufuatana na mafao yangu.